Natanguliza shukurani zetu za dhati. Sisi ni kutoka Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar, na tupo hapa leo kwa ajili ya kuleta chochote kitu ambacho tumekusanya, na ni utaratibu ambao tumejiwekea wa kawaida kwa kuwa ifikapo tarehe zile za maadhimisho ya siku ya mwanamke tunakusanya vitu alafu tunawaletea wanawake wenzetu ambao wapo kwenye chuo cha mafunzo. Kwa huu ni utaratibu ambao tumejiwekea toka mwaka jana, nadhani tulianza, na huu ndio tulianza, japokuwa tumechelewa, lakini tunaomba mpokee hichi kidogo ambacho. Kama ZAFELA tumeona umuhimu wa kuwaletea hawa wenzetu ambao wanatumikia hichi chuo cha mafunzo, kwa sababu tunaamini kwamba ijapokuwa wao wameikosea jamii, lakini pia tunaamini kwamba hawa ni wanawake kama wanawake wengine ambao wapo kwenye jamii, na tunaamini kwamba hivi vitu kwao itakuwa ni msaada mkubwa na watakuwa na vihitaji kwenye matumizi yao ya kila siku.
Halo. Kwa jina naitwa Mrakibu Mwandamizi Seif Mabati Makungu, mkuu wa idara ya sheria na urekebishaji cha mafunzo. Kwanza kabisa kwa niaba ya chuo cha mafunzo na kwa niaba ya kamishna wetu chuo cha mafunzo, nitoe neno la shukrani kwa wenzetu Chama cha Wanasheria Wanawake Zanzibar kwa kuona umuhimu wa kutusaidia. Naelewa kwamba hii ni moja ya sehemu ya kurejesha chochote kitu kwa wananchi, ambapo wenzetu walianzia kuanzia miaka mwaka 2021 na mwaka huu wameona umuhimu pia kuweza kuwasaidia wanawake wenzao ambao wako kwenye mafunzo. Mimi niwashukuru sana kwa hilo kwa niaba ya uongozi kwa ujumla, lakini pia nitoe wito kwa wanasheria wengine pia waone umuhimu wa kuwasaidia watu ambao wako vizuizini, si kwa wanawake lakini pia kwa wanaume, hasa hasa msaada wa kisheria kama ulivyoelezwa kwenye sheria ile ya msaada wa kisheria mwaka 2018. Kwa hivyo naomba tusiishi hapa, tuendelee kushirikiana kwa lengo la kujenga ustawi mzima wa wanafunzi pamoja na wananchi kwa ujumla wake. Asante sana.